Kunichapia tena jamani.
Thamani yangu iko wapi? Upendo wangu mimi uko wapi? Eh? Kwa unahisi kuwa mimi sikupendi. Sasa basi, mimi nilichokiona ili nisikusumbue na nisisumbue uvungu wa moyo wako, naomba niache.
Sasa nikikuacha ndo nini? Nikuache vipi? Yaani sijakuelewa.
Tatizo kwetu Swahilini, mwendo kasi hatuna, sina uwezo wa pesa naza.
Wewe ndo kidume. Unafeli ndugu yangu.
Sawa, mimi nina tamaa ya mapenzi na nakubali, lakini pia wewe ndio ulomsaliti Yesu, wewe Yuda. Wakati tunakubaliana mimi na wewe, niambie tu niende kwa maslahi fulani, nikimaliza tuondoke. Sasa hivi unanibadilika.
Baba, nikwambie kitu kimoja. Fanya mambo yako yote. Lakini mimi usiniibie uaminifu wangu kwa watu ambao wananiamini. Kama mimi ndo nilitoka nikamwambia wewe dada kwamba unampenda na mpaka leo hii unaishi naye, basi mimi ndo nakwambiaje, wewe mwanamke uachane naye. Yaani na ukiachana naye, mimi na wewe tunakuwa tuna ugomvi.
Ah, ndugu yangu, haina noma.
Wewe nini wewe? Unafanya sana kitonga ni story, alafu mwisho wa siku nalalamika. Hawa wanaume wazaliwa nje ya ndoa nao wana shida. Nenda nyumbani kwenu.
Tatizo kwetu Swahilini, mwendo kasi hatuna, sina uwezo wa pesa nawaza kipi utanchuna, hali yangu duni we mwenye.
Ya una kitu hakiko sawa hapa, nikasema nikuite.
Kitu gani?
Leo nimeonana na mwanaume wako bwana Shambwembwe. Kitu pekee ambacho analalamika, anasema kwamba unamtesa sana, unampiga. Ndoa yake sasa hivi imefikia wakati anaona chungu, kuna wakati mpaka anatamani aweze nini? Aweze kuachana tu na wewe ili mradi mambo yake aweze kuwa nini? Kuwa kawaida tu kama mwanzo, kwa sababu sasa hivi anateseka sana. Kwa hiyo amekuja kwangu ananiambia kwamba Nyande, natamani mimi hata niachane na wewe mwanamke kwa sababu ananitesa sana. Sana.
Wewe uko unavyomuona na mwana anateseka.
Ah, mimi kwa ninavyomuona naona jamaa maisha yake mazuri. Kwa sababu mwisho wa siku nguo zake ziko sawa, anapendeza na hakosi change mfukoni. Sasa sijajua mambo mengine tena ya undani nini tatizo.
Tatizo la ndugu yako umalaya. Tatizo la Mbwembwe malaya. Mbwembwe ananieleleza, Mbwembwe anatoka na vitoto vidogo, vitoto vichafu, havina mbele, havina nyuma. Duniani havipo, ahela vinauliziwa.
Sasa bwana Mbwembwe hapa atakuwa karibu kwa sababu kwa jinsi alivyokuwa anaongea. Anaongea like kama mtu fulani, anaongea kama mtu ambaye anaonewa sana. Na kuna kitu kingine anacholalamikia, anasema pia unampiga sana.
Nampiga ndio.
Ina maana unampiga kweli?
Nampiga, nisimpige kwa sababu gani? Nampiga. Kama ingekuwa ni wewe mwanamke wako anatoka na vivulana vidogo vidogo visivyoeleweka, anakuchiti, ungemwangalia?
Sasa jamaa akija basi atakuana.
Yule bila kupigwa kai sasa. Sasa ina maana kama nisingekuwa nampiga angekuwa zaidi ya vile. Genge ile pale kila siku naliongezea, kila siku. Yaani nikiacha wiki ya kwanza kuliongezea genge hakuna. Anahonga.
Sasa Damaole, kama kitakuwepo chochote kitu basi unaweza kufanya jambo, manake tangia asubuhi hapo nakuona design namna gani mpaka tumesahau kama tuna jiko.
Hilo ndio kwa mebakiza hilo. Upande juu tu gengeni uje uchukue chochote kitakachokuwepo, tugawane maskini.
Ah, ngine kama kopo jamaa. Ah, ila mtihani. Labda ufanye mpango unichukue muni.
Hapo sio cha mpango, hakuna cha mpango, mimi nitawewe njoo nitakupa. Sasa yeye ndo mimi ndo nimesema, yeye ndo unamuogopa yeye.
Ah, unajua tena urafiki wenyewe, urafiki wanatembea. Ushangaa mambo yakabadilika yakabadilika ghafla.
Wewe njoo, niamini mimi. Sasa mimi naenda zangu sana nachelewa. Manake hapa nikikaa dakika 10 tu tayari kule.
Sawa.
Genge linafilisika kule. Na ukae na yeye mueleze ya kwake.
Sawa. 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 Maana kwa ajili ya ajabu. Yaani mwanajeshi mstaafu. Ah, Mbwembwe. Karibu ndugu yangu.
Unajua Nyande, wewe ni mnafiki sana. Wewe ni mrafiki wangu wa muda mrefu sana, lakini wewe ni mnafiki sana. Nilitegemea shida za kwangu zitakuwa za kwako, shida za kwako zitakuwa za kwangu. Lakini mwisho wa siku shida zangu wewe unazikandamiza, zinaendelea kuwa za kwangu, na shida za kwako mimi huwa nazitatua, si ndivyo?
Mbona sikuelewi ndugu yangu, nini nimefanya tena?
Nikisema wewe ni mnafiki namaanisha ni zaidi ya mnafiki.
Jambo la kwangu mimi na wewe, jambo la kwetu sisi wanaume, unawezaje kwenda kumwambia mwanamke? Kilichotokea wewe umemwita mwanamke wangu nyumbani kwako, ukazungumza naye na ukamwambia mambo mengi sana kuhusiana na mimi. Tatizo nini?
Mimi bwana nimemuita mkeo kwa sababu moja tu. Sababu moja yeye ni kwamba yani haiwezekani wewe na yeye mkagombana kwa sababu mna malengo mengi. Sio, mnielewa vizuri. Kwa hiyo nikamuita na nikamueleza, bwana Shem, nini tatizo? Amenielezea vizuri sana kile ambacho mimi nilikuwa nakulaumu wewe, na ndio kitu hicho hicho ambacho Shem ameniambia. Bwana mkubwa, wewe chuchu zinakuendesha sana. Umeona? Kwa lengo langu ni nini? Lengo langu lilikuwa ni upande wa kujenga, sio kubomoa. Ni kujenga, kutaka nyinyi muweze kukaa sawa na mahusiano yenu yakaenda nini? Yakaenda vizuri shekhe.
Sasa labda niseme jambo moja ambalo wewe inawezekana ukawa unajua. Kile nilichokuwa nakitaka mimi au kile ambacho nilichokuwa nimekutuma, basi adhima yake imetimia.
Sifahamu.
Kwa sasa sipo naye tena mwanamke.
Imekwisha ni maisha mmeachana au imekuwaje?
Ah, kilichotokea yeye amenifukuza gengeni, ameniambia mimi niondoke.
Wafukuza gengeni? Ni hasira tu. Rudi nyumbani kapumzike, atakuja kila kitu kitaenda sawa. Kuko sana kwenye mapenzi kupo shekhe. Kupo ndugu yangu.
Sasa inawezekana unachokisema ni sawa. Mimi silili sana mapenzi na sio kama nataka, yani mimi mwenyewe kwa tafuta sababu. Hii imekuwa ni target kwangu ya kufanikisha lile jambo langu nilikuwa nataka. Sawa sawa. Isipokuwa tu kitu ambacho mimi kinaniuma na kitu ambacho mimi kimenikera na kitu ambacho mimi sijajisikia raha ni swala la yule mwanamke kunifukuza pale. Siwezi jua watu walikuwa wanasikia, watu walikuwa wanaona au imekuwaje. Ndio kitu ambacho mimi kinaniuma na kunikera ndani ya moyo wangu.
Wewe unahofiaje kudhalilika? Tunarudi pale kwenye mwanaume, kudhalilika ni kitu cha kawaida. Hivyo kawaida si vile? Sawa. Umeona? Kwa hiyo ndugu yangu, sijaenda nyumbani kapumzike, kila kitu kitakuwa sawa. Niachie mimi, nitaenda hapo gengeni, nitaongea naye, kila kitu kitakuwa sawa ndugu yangu. Wala usimai.
Acha nilifanya hili kwa sababu ya sweba wangu. Lakini jambo hili kama angelifanya mtu mwingine, sidhani kama katika nyumba hii pangekalika. Acha mimi nikalale.
Ah, wafupi wana shida, watu wafupi. Ah. Yaani unafiki mkienda kile. Alafu sisi wapambe ndio tunaonekana wabaya siku zote. Yaani mtu anakupa niaba ya kutengeneza vitu ndio anaonekana mbaya. Mtu kuna shida zake anakufuata wewe, lakini akibumbuluka huko mbaya pia anakuwa na wewe. Ah, mimi kwanza sasa hivi tena hiyo wakiunganisha. Wewe unajua na mambo yake. Hiyo tena sienda kuchukua mpaka sasa hivi.
Waboda. Ni aje kaka? Ah, nimewasiliana na Abo, ameniambia funguo yake unayo wewe. Kwa hiyo mimi nipo hapa kwake hapa, niko na shida ya funguo kidogo, nataka nipumzike ndani maana kuna vitu haviko sawa. Ah, asante kaka. Sawa.
Sasa Mbwembwe, mimi najua huko nyumbani. Umeona kuja kwa Abo huko ndo solution au?
Nilichokiamua niepushe shari.
Na ungetaka kuepusha shari, ungetulia.
Hivi unajua jinsi gani ulivyonidhalilisha? Unajua jinsi gani ulivyonikera? Unajua jinsi gani ulivyonitia aibu mbele za watu? Watu mimi wananichukuliaje? Eh? Bora wao hawajasikia kama wamesikia, bora wao hawajaona na kama wameona, mimi sura yangu naiweka wapi? Umenitia aibu ni zaidi ya sana, umenidhalilisha kwa kweli sana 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 sana.
Wewe unavyonidhalilisha. Uone unanipaka mafuta ya mgongo, si ndio? Unatembea na vitoto kila siku, neno ni hilo hilo kila siku. Hivi ni kitu gani unachokipata kwangu wewe? Kwani hutaki kutulia hivi uone hata maradhi? Sasa hivi hadi corona inaambukiza, kansa inaambukiza. Sasa unataka ulete utafute makansa huko, utafute makorona huko, niletee na mimi jamani, eh? Yaani wema wangu tena uniponze, ni mapenzi yangu tena kwako, yaani iwe bakola kunichapia tena jamani.
Thamani yangu iko wapi? Upendo wangu mimi uko wapi? Eh? Wewe unahisi kuwa mimi sikupendi. Sasa basi, mimi nilichokiona ili nisikusumbue na nisisumbue uvungu wa moyo wako, naomba niache.
Sasa nikikuacha ndo nini? Nikuache vipi? Yaani sijakuelewa.
Tatizo kwetu Swahilini, Mwendo kasi hatuna, sina uwezo wa pesa, nawaza kipi utanchuna. Hali yangu duni, we mwenyewe unaiona, nashindia kandolo usiku ndo napata nguna. Najua unapenda unanipenda sana, maisha yangu ndo yanakuchanganya.